Pointi yangu leo nitakufundisha kuhusu habari ya nyota na mafuta, na hii utaielewa vizuri. Kuna watu wengi wamekuwa nyota kwenye jamii, kuna watu wengi wamekuwa nyota kwenye familia, wamekuwa nyota, lakini matokeo wakati mwingine mtu anakuwa na kitu, yani anakuwa na nyota lakini haheshimiki kwenye jamii wala hathaminiki. Unaweza ukaona mtu amekuwa tu wa kawaida lakini akajulikana sana ulimwengu mzima, alafu ni mtu ana vitu vya kawaida, lakini wakawepo wanaofanya vitu zaidi ya yeye yule, lakini hawajulikani popote. Inaweza ikawa ni vile, lakini bado kumbuka kwamba nyota ndani inakuwa imeonekana, kwa sababu asiye na nyota hana vita. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote asiye na nyota hana vita. Wewe ukiona umeingia kila sehemu mambo yako yanaenda tu, umeingia sehemu yanaenda, basi huwezi kwenda mbali na huwezi kuthaminika hata mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nyota ninayotaka kuizungumza leo inaambatana na mafuta, kwa sababu nyota haiwezi kuwaka kama hakuna mafuta. Ukisoma kile kitabu cha Luka, ukianza kuandika hapo ile sura ya 4 na mstari wa 11, utaona Yesu anajaribu kutoa taarifa. Hapo nimeingilia katikati, lakini kwenye 25 kule ukianzia kwenye Mathayo sura ya pili utaona pale mamajusi wanakimbia, wanasema tumeiona ile nyota. Lakini katika moja ya vitu walivyobeba ili kwenda kujiconnect na ile nyota, walibeba manemane, wakabeba dhahabu, wakabeba na mafuta ambayo walijua kabisa kwamba lazima unapoiendea nyota yoyote kuwepo na mafuta ambayo yatakuconnect. Na mafuta leo yanawakilishwa kama Roho Mtakatifu. Sema haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mafuta yanawakilishwa kama Roho Mtakatifu, lakini pia katika mwili yanawakilishwa kama mafuta halisi ambayo yanaweza kufanya kitu na yanakuwa yameconnect na yale ya kiroho, alafu yanasababisha matokeo ambayo mtu mwingine yeyote hawezi amini akiona. Sema haleluya. Basi leo ninapozungumzia habari ya nyota, nitakukumbusha juu ya kile ambacho kilifanyika pale kwa Kristo. Walikwenda wale mamajusi wakiwa na tabia mbaya, lakini walivyokuwa wameisubiri nyota kwa historia za manabii na nabii zilizotoka miaka 400 na akiwa yupo Isaya, na nabii zingine zilikuwa zimetoka tangu kile kipindi cha kina Musa, nabii zilikuwa zimetoka miaka 3614, kulikuwa kumetoka nabii nyingi sana ambazo ilikuwa ni nje ya Isaya. Lakini Isaya akawa ni nabii wa hitimisho. Yeye alizungumza, alafu mbele yake miaka michache watu wakaendelea kuyaona mambo yanatokea. Sasa wale mamajusi walikuwa wanaishi na historia za dini kwamba kuna nyota itatokea katika taifa, na hiyo nyota ikitokea itatokea upande fulani, na wakifuatilia ile nyota itahama kwenye mawingu, itakaa eneo fulani, na pale watakapoenda basi watamkuta mtu wa aina fulani. Ndio maana walipokuwa wameoteshwa kwenye ndoto zao kwamba tayari nyota imeshashuka imeonekana, walikwenda muda ule ule asubuhi, alfajiri ya siku ile.